Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Kwa majina anaitwa Ibrahim Muhammad Bakozi, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu kutokea taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania inayofahamika kwa kifupi UWAKTA. Ndugu katika imani, tuko hapa kwa lengo la kuhabarisha taarifa muhimu sana, taarifa ambayo imeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kulitekeleza hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu kujadiliana na wale wasiokuwa Waislamu, hususan ahlal kitab. Kisema watu wa kitabu na maanisha Mayahudi, na maanisha Manaswara au Wakristo katika lugha iliyozoeleka. Hawa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kujadiliana nao. Maana yake hili kwetu sisi kujadiliana nao ni jambo la faradhi, na ikitokea katika umma wa Kiislamu kama kutakuwa hakuna watu ambao wanajadiliana nao hawa Manaswara au Mayahudi, basi maana yake sisi sote Waislamu wote tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili Waislamu wengine wasiwi na hiyo dhima, ni lazima liwepo kundi ambalo litaifanya kazi hiyo ya kujadiliana na watu hawa. Ndugu Waislamu na wale ambao msiokuwa Waislamu, nataka mfahamu kwamba Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania umeandaa debate kubwa sana inayokwenda kufanyika tarehe 13. Tarehe 13 mwezi wa 3 itakuwa ni siku ya Jumapili, na debate hii inakusudiwa kufanyika pale Sabasaba PTA karibu na Mtoni, kama unaelekea Mtoni kwa Azizi Ali. Katika debate hii tutakuwa na majadiliano makubwa na wachungaji, maaskofu pamoja na mapadri kutoka katika nchi tatu, kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, lakini pia watakuwepo na wainjilisti mbalimbali. Katika debate ambayo tunakusudia kufanya debate kubwa, yawezekana kwa mwaka huu wa 22 hii itakuwa ni debate kubwa na ya kihistoria kabisa. Lakini debate hii imeweka mada moja muhimu sana. Nikisema mada muhimu katika Uislamu, shahada ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Kwa maneno haya yanamfanya mtu awe Muislamu. Lakini pia katika Ukristo kuamini kwamba Bwana Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yao, wakiamini hivyo, huo ndio Ukristo. Na ndio maana Wakristo wote duniani watatofautiana katika kila kitu, lakini katika swala la kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, hiyo ndiyo shahada ya Ukristo. Kwa sababu hiyo basi tukaona kama Waislamu na Qur'ani inavyotuongoza sisi katika surati Nisa kwamba swala la kufa kwa Bwana Yesu kama Allah alivyosema hakuuawa wala hakusulubiwa. Maana yake hii ni imani potofu kabisa. Kwa sababu hiyo basi tumeona tukae pamoja na hawa ndugu zetu katika Adamu ambao wao si Waislamu, maaskofu hawa, mapadri hawa, ili kufanya mjadala juu ya hii imani. Kwa nini? Mjadala huu umekwenda katika anwani inayosema ni ipi Pasaka ya kweli au ukweli kuhusu Pasaka. Kwa hiyo mada inasema ukweli kuhusu Pasaka, lakini ndani ya Pasaka ndio kuna hiyo imani ya ndugu zetu kwamba huyu Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya kuondoa dhambi kwao. Kwa sababu hiyo ni mada ambayo ni muhimu sana kujadiliwa kwa mapana na marefu. Ndugu zangu katika imani, tunaanza kwanza kuwatangazia Waislamu wote na wale msiokuwa Waislamu siku ya tarehe 13 kuanzia asubuhi, maana yake saa 3 kamili mada itakuwa inaanza, na mada hiyo itaendelea mpaka majira ya alasiri. Maana yake utakuwa ni mjadala mpana sana. Wahadhiri wote wa Kiislamu wote walioko ndani ya nchi watakuwepo, na majirani zetu ambao tumewaalika ambao pia ni wahadhiri wa Kiislamu na wao pia watakuwepo. Jambo la kwanza ni kuwaalikeni. Tunawaalika sana kwa sababu shughuli ni watu. Na niwaambie kitu kimoja kwamba ndugu zetu katika Adamu wao wamefanya kazi kubwa. Hivi ninavyozungumza, wale maaskofu wanatangaziana kwenye makanisa yao katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo siku hiyo watamiminika kwa wingi sana. Kwa hiyo na mimi niwaombe kwa Waislamu tujitahidi kumiminika kwa wingi sana, na hata kama uko nje ya nchi, ikifika siku ya kuja, kama uwezo wa kuja unao, basi hakikisha pia na wewe unahudhuria katika shughuli hiyo. Lakini jambo la mwisho, shughuli yoyote ile ili iweze kuandaliwa inahitaji gharama. Hakuna shughuli ambayo haihitaji gharama. Kwa mfano, katika shughuli tunayoiandaa, kwanza tutahitaji kulipia ukumbi.
Ukumbi unahitaji fedha nyingi kwa sababu ukumbi unaingiza watu zaidi ya 6,000. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini tutahitaji pia kuwa na maji ya kunywa. Lakini tatu, kuna wageni kama tulivyosema tumewaalika kutoka nje. Lakini pia tutahitaji kuwa na mabango kwa maana ya posters zitakayoandikwa mjini. Tutahitaji kuwa na magari yatakayofanya matangazo. Tutahitaji kuwa na vipeperushi ambavyo vitamwaga katika mji mzima. Kwa hiyo ukiangalia gharama ni kubwa sana ya kuliendea hili jambo. Na sisi kama wahadhiri wa Kiislamu hatuna fedha. Wadhamini wetu ni kina nani? Wadhamini wa hii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe Muislamu ambaye unanisikiliza, uwe ndani ya nchi au uko nje ya nchi. Tambua kwamba wewe ndio mdhamini wa kutangaza kalma tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na katika hili naomba nikwambie ndugu yangu katika imani kwamba unapotangaza kalma tukufu ya Allah, siku hiyo ikatokea watu wakasilimu, basi wewe utakuwa ni mtu wa mwanzo kuangaliwa ujira wako kabla pengine hata ya sisi tunaofikisha ujumbe. Kwa sababu gani? Kama wewe usingetuwezesha, shughuli hiyo isingeweza kufanyika. Kwa hiyo na wewe utahesabiwa ni miongoni mwa watu ambao wametangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utahesabiwa ni miongoni mwa watu ambao wamesilimisha watu. Ndugu yangu katika imani, popote ulipo ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, gharama nzima ya shughuli yetu inakwenda inahitaji milioni 15. Milioni 15 tunaweza tukasema ni pesa nyingi, lakini sio pesa nyingi katika jambo la kiibada. Kama mtu anaweza kufanya ibada ya hija kwa sababu ni faradhi, anaweza kutumia hata zaidi ya milioni 10, 15 mtu mmoja. Sasa hizi ibada, unapofanya jambo la kiibada lolote, hata ingekuwa milioni 500, lakini kwa kuwa ni jambo la ibada, ibada haiwezi kulinganishwa na swala la fedha. Kwa hiyo milioni 15 ni pesa kidogo. Wako watu wanaandaa shughuli hizi, harusi tu peke yake wanatumia milioni 40, milioni 50, na wako Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni uwezo wa kipato. Ndugu yangu, kama una uwezo wewe mwenyewe, hebu chukua fursa, tupigie simu, tuambie, tudhamini wewe, sema mimi katika shughuli hii naichukua yote naidhamini mimi. Au una uwezo wa kutoa hata nusu ya fedha tunazohitaji, dhamini wewe. Una uwezo wa kutoa robo ya fedha tunazohitaji, dhamini wewe. Unaweza kutoa theluthi ya fedha tunazohitaji, dhamini wewe. Siku zimebaki chache sana. Mpaka hivi leo ninazungumza, maana yake leo ni tarehe takriban tarehe 9. Maana yake kutoka hapa mpaka siku tunakwenda kwenye shughuli tuna siku 10 na kidogo. Maana yake tuko nje kabisa ya muda. Kwa hiyo ninawaomba Waislamu, tuna hali mbaya za kimpango, za kifedha. Ninawaomba sana, kokote ulipo, utakaposikia jambo hili, kiwango chochote ulichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, usifumbe macho. Hebu tutumie kupitia namba zinazopita hapo chini. Tunazo namba za UWAKTA ambazo hata ukituma fedha kwenye hiyo namba ya Voda au hiyo namba ya Tigo au ukatuma fedha kupitia namba ya akaunti ya benki, majina yatakayosomwa ni UWAKTA na jina litakalotoka hapo baada ya kutuma fedha UWAKTA. UWAKTA ni kifupi cha neno Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo fedha hiyo itakuwa imefika moja kwa moja katika umoja, na hapo moja kwa moja itakwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ninakuomba Muislamu na kusisitiza mambo hayo mawili. La kwanza, kuhudhuria katika shughuli hiyo kubwa inayokwenda kufanyika tarehe 13 siku ya Jumapili mwezi wa 3 mwaka 2022, muda kuanzia saa 3 asubuhi mpaka alasiri, katika shughuli hiyo ambayo tunakwenda kuifanya. Na la pili ni kuiomba nguvu yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kila la kheri. Mwenyezi Mungu atakutengenezea. Sisi hatuna cha kulipa, lakini aliyetupa hii kazi ya kuitangaza dini, huyo ndiye atakayekulipa, naye si mwingine ni yule asiyelala wala asiyesinzia wala asiyesahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watakieni kila la kheri. Wa ula huna wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.